Kitabu cha Habakuki 1 na mstari wa 2, Biblia inasema kwamba E Bwana, nilie hata lini wewe usitake kunisikia? E Bwana, nilie hata lini wewe usitake kunisikia? Mpendwa, wakati huu nataka tukaweze kuongea na wewe ujumbe unaosema kwamba wakati mbingu zimenyamaza ama wakati mbingu zimekaa kimya. Kwa sababu kuna wakati mbingu huwa zinakaa kimya. Kuna wakati mbingu huwa zinanyamaza. E Bwana, nilie hata lini wewe usitake kunisikia? Umewahi kuomba? Umewahi kulia mbele za Bwana? Umewahi kufunga? Lakini mbingu zikawa zimekaa kimya. Umewahi lia mbele za Bwana, mpendwa, kwa jina la Yesu? Umewahi funga kwa sababu ya tatizo fulani, kwa sababu ya masumbuko fulani, kwa sababu ya hali fulani ambazo zilikusonga ama hata sasa zimekusonga? Unalia mbele za Bwana, lakini unajiuliza kama Habakuki, E Bwana, ni hata lini nitalia mbele zako lakini usinisikie? Na tunaona ya kwamba haya ni maisha ambayo yanapitiwa na kila watu wale ambao Mungu anawapenda. Pendwa, kuna haya majira, na haimaanishi ya kwamba Mungu wakati amekaa kimya amekusahau. Haimaanishi kwamba wakati Mungu amekaa kimya hasikii maombi yako. Na kwa hiyo kila muumini hupitia majira ambayo anaona kana kwamba Mungu haongei na yeye. Ni wakati umeenda mfungo na maybe hata haukisikia sauti ya Mungu. Lakini mpendwa, ukimya wa Mungu ama kunyamaza kwa Mungu si kusema ya kwamba ni sawasawa na kutokuwepo kwa Mungu. Mungu yuko karibu sana na wewe. Hata wakati unaposikia ni kana kwamba hauisikii sauti yake. Tuangalie mfano wakati tuko kule shuleni, wakati tunafanya mitihani. Mwanafunzi yeye huwa anakaa kimya wakati mwalimu anazunguka zunguka pale akiangalia mitihani hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati tunapofanya mitihani, sisi huwa tuko kimya sababu tunataka na tumepatiwa sheria hiyo ya kunyamaza ili tukaweze kumaliza ile mitihani. Lakini mwalimu huyo ambaye yuko darasani wakati huo, yeye kazi yake ni kuangalia mitihani hiyo. Haongei hata yeye, lakini ana kazi ambayo anaifanya. Bwana asifiwe sana. Daudi anasemaje katika kile kitabu cha Zaburi ya 13 na mstari wa kwanza? Wakati mbingu zimekaa kimya, ni tufanye nini? Maybe uko hapo unajiuliza, nimeomba sana na nimefunga, lakini sipati majibu. Kipindi kama hicho ni tufanye nini? Mpendwa, kuna watu walioenda mbele za Bwana na wakahisi kama vile ambavyo wewe unahisi siku ya leo, wakahisi kana kwamba Mungu hawasikii. Nataka tukaweza kuangalia maandiko katika kitabu hiki cha Zaburi ya 13 na mstari wa kwanza. Na Biblia inasema kwamba, E Bwana, hata lini utanisahau hata milele? Haya ni maombi ya mtu ambaye yuko na msukumo wa mambo. Haya ni maombi ya mtu ambaye anapitia kipindi katika maisha yake. Ni maombi ambaye mtu ambaye anataka msaada kwa Mungu, lakini Mungu anakaa ni kana kwamba amenyamaza. Mungu anakaa ni kana kwamba Amekaa kimya. Daudi anasema kwamba hata lini utanificha uso wako nafsini mwangu? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukue juu yangu? E Bwana Mungu wangu, uniangalie, uniitike, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Maombi ya mtu ambaye anahitaji msaada kwa Mungu wakati mbingu zimenyamaza. Ni nini huwa kinaendelea pande ile nyingine? Wakati mbingu zimekaa kimya, umetafuta kazi lakini hakuna msaada. Zile maujumbe ambazo unapata ni za kwamba hatuwezi tukakupatia kazi kwa sababu hauna experience, hatuna nafasi yako kwa sasa. Na mbele za Bwana unamwambia Mungu, nina tatizo la fulani, la mambo fulani, nataka unisaidie. Wakati huo wapendwa, mbingu zimekaa kimya, ni tufanye nini? Jina la Bwana lipewe sifa. Habakuki anauliza hata lini? Daudi anauliza, hata yeye pia anauliza, hata lini Bwana utanisahau? Pengine uko hapo unaona kana kwamba Mungu amekusahau. Tukiangalia kitabu cha Marko 15 tunaona hata Kristo mwenyewe Mungu alikaa kana kwamba alimsahau. Akiwa pale msalabani, alipoangikwa msalabani, alilia Eloi, Eloi lama sabakithani, woi Mungu wangu mbona umeniacha? Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati mwana wa Mungu yuko na uchungu mwingi pale msalabani, lakini alipomlilia Mungu, Jehova baba yake Mungu mwenyewe aliugeuza uso wake. Huwa sitaki kuimagine kama Mungu angereact na yale maombi ya mwanawe, sijui wokovu tungeutoa wapi. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo ilibidi Mungu, hata kana kwamba alimpenda sana mwanawe, augeuze uso wake, asije akaisikia ile sauti ya mwanawe ikilia, sababu kama Mungu angelishughulika wokovu haungepatikana. Mpendwa, wakati mbingu zimekaa kimya, ni tufanye nini? Mungu, wakati mwingine mbingu zinapokuwa zimekaa kimya, maybe Mungu kuna kazi anafanya ndani yetu, kwa sababu Mungu hawezi akatunyamazia bure. Kuna kazi ambayo Mungu anaifanya ndani yetu. Yakobo anaongea kuhusu subra. Pengine Mungu anatufundisha kusubiri, anatufundisha subra. Pengine Mungu anaandaa. Unajua wakati mwingine tumeenda tuka-apply makazi na tukanyimwa hizo kazi na tukakasirika. Lakini kumbe hayo sio mapenzi ya Mungu. Hiyo sio mapenzi ya Mungu upate hiyo kazi. Na kwa hiyo Mungu anaweza kaa kimya wakati huo akiandaa mazingira ambayo ni bora zaidi, kulingana na kitabu cha Yohana 11. Tunaona ya kwamba Yesu alichelewa. Kitabu hiki kinaongea mambo ya Lazaro, rafiki wa Yesu, na tunaona ya kwamba Yesu alichelewa kufika kwa Lazaro kwa sababu kuna mambo makubwa ambayo yalitakikana yatendeke. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo Mungu anaweza kuwa anatufundisha katika kipindi hicho kumtumainia bila majibu ya haraka na bila kuwategemea wanadamu. Wakati huo mbingu imenyamaza, mpendwa, hata watu huwezi ukapata mtu ambaye anaweza akakupatia msaada ambao unahitajika, kwa sababu Mungu anakufundisha ukaweze kumtumainia. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo Mungu analeta ushuhuda mkuu zaidi na ushuhuda mpya katika maisha yetu wakati tunapopitia kipindi hicho.
Na wakati Mungu atakapokuja, tunaangalia kitabu cha Danieli 3 na tunaona hawa vijana wa Mungu wapendwa hawa ambao walitupwa motoni. Bwana asifiwe sana. Moto ulipowashwa zaidi, uliongezewa mara 7, ndipo Mungu akaonekana. Mwathani Ngai arogocwo. Walisema kwamba hawatoinamia sanamu. Bwana asifiwe sana. Hawatoinamia sanamu, naye Mungu wao kwa sababu ya kushikilia imani akaja akawaokoa. Rĩtwa la Jehova ngererogocwo. Na kwa hiyo mpendwa, tunaweza kufanya nini ama tutaishi vipi wakati mbingu zinaonekana kana kwamba zimekaa kimya? Endelea kuomba hata kama hujibiwi mara moja. Kitabu cha Luka 18 kinatufundisha kuhusu yule mwanamke ambaye alikuwa ni mjane, yule ambaye alikuwa anamwendea Kathi wakati wote, yule Kathi ambaye alikuwa haogopi Mungu na hawaogopi watu. Lakini neno linatufundisha kwamba yeye yule mjane alimwendea yule Kathi mdhalimu mpaka akalipiziwa haki yake. Jambo lingine, sikilia ahadi ya Mungu, sababu kuna ahadi nyingi sana ambazo Mungu ameahidi juu ya maisha yako. Usikubali hizo ahadi zikaweze kupotea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakorintho wa pili 1 na mstari wa 20, ahadi zake ndiyo na amina. Kwa hivyo kuna ahadi nyingi ambazo Mungu amekuahidi, endelea kuzishikilia. Jambo lingine ni kwamba usikubali shetani akudanganye kuwa Mungu amekuacha. Hilo ni la muhimu sana. Katika mazingira hayo, umeenda mlimani, umelia mbele za Bwana, hakuna kitu ambacho kinatendeka. Mbingu inakaa kana kwamba imekaa kimya. God is working behind the scene. Rĩtwa la Jehova ngererogocwo. Sijui kuna neno ambalo limekuwa lina nena katika moyo wangu. Na wakati mwingine unaweza kuwa unapitia kipindi kizito, lakini sasa unasikia neno, Roho wa Bwana anaweka neno katika moyo wako ya kwamba sijui unafanya nini, lakini ile kitu ninajua kuna mambo unafanya. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ nĩ atĩ ũreka, no nĩ njũĩ hena ũndũ ũreka. Ũndũ ũrĩa njũĩ no ũmwe, atĩ ndũngĩndĩria. You cannot disappoint me. Mwathani Ngai arogocwo. Hicho ndicho ninachokijua. Ũndũ ũrĩa njũĩ no ũmwe, atĩ yale mawazo ambayo unayoniwazia ni mawazo ya amani na sio ya ubaya. Mimi hicho ndicho ninachokijua, ya kwamba naweza kuwa napitia kipindi, mbingu zinaweza kuwa kana kwamba zimekimya, lakini ninachokijua na moyo wangu ni kwamba Mungu, mawazo ambayo ananiwazia ni mawazo yaliyo mazuri, mawazo ya amani na sio ya ubaya, ili akanipatia kesho iliyo na matumaini. Kwa hivyo hata kama mbingu zinanyamaza, ninajua kwamba kuna vitu Mungu sijui anafanya nini, lakini ninachokijua ni kwamba hata ni disappoint, kwa sababu yeye si mwanadamu. Kuna mambo anafanya sirini, kuna mambo anafanya behind the scene. Na kwa hiyo katika kipindi hiki usikubali shetani akudanganye kuwa Mungu amekuacha. Waebrania 13 na mstari wa 5. Kumbuka ushuhuda wa mambo yale Mungu amekutendea kule nyuma. Zaburi ya 77 mstari wa 11 inasema kwamba nitakumbuka matendo ya Bwana ya zamani. Na kwa hiyo uyakumbuke matendo ya Bwana aliyokutendea wakati ule wa nyuma. Kama saa hii unalia na unaomba na hakuna kitu ambacho kinafanyika, kumbuka yale mambo, ushuhuda ule wa kule nyuma, ujua kwamba kama Mungu alitenda, hata sasa anaweza akatenda. Daudi alienda kwa Goliathi ni kwa sababu alikuwa na ushuhuda wa mambo yale Mungu alikuwa amemtendea kule wakati alikuwa malishoni. Akamwambia, wewe Mungu alinisaidia kule nikamuua duba. Mungu alinisaidia kule nikaua simba alipokuwa amekuja kushika wanakondoo wa baba. Na kwa hivyo wewe mtu huyo ambaye haujatahiriwa, ni kitu tu kidogo, nitakufanya kama wale ambao Mungu alinisaidia nikawapiga. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo kumbuka ushuhuda huo wa yale mambo, kwa sababu ushuhuda ule wa mambo yale Mungu ametenda huo unatutia moyo na unatusaidia kuendelea kumngojea Bwana. Jambo lingine ni kwamba ukae katika uaminifu hata bila majibu, bado lishike neno la Bwana, bado mshike Mungu. Ayubu anasema kwamba hata akinichinja nitamtumainia. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata Akinichinja nitamtumainia. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amepitia mapito magumu sana, yale ambao watu ambao tunaishi hapa duniani hatujapitia, lakini anasema hata kana kwamba atanichinja nitaendelea kumtumainia huyu Mungu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na kwa hiyo mpendwa, endelea kumtumainia Mungu. Kuna kitu ningependa ukaweze kujua ya kwamba ukimya wa Mungu ama wakati unahisi mbingu zimenyamaza sio ushahidi wa kutokuwepo kwa Mungu. Na ndio maana yake tunaona ya kwamba shetani asitudanganye, mbali ni ushahidi kwamba Mungu ana mpango mkubwa kuliko tunavyofikiria. Maybe kuna mambo unayaomba sahi na kwako unayaona yako sawa, lakini yeye kwa sababu ni baba anaona hapana, wewe haufai hicho, unafaa kitu bora kuliko hicho unachokiomba. Na tunaona ya kwamba Lazaro alifufuliwa baada ya siku 4. Ushuhuda ulikuwa mkubwa zaidi, hata kana kwamba waliona kama Yesu hakuwa anawapenda, kama Yesu alikuwa hana haja na wao. Alipokuja muujiza ukatendeka. Na kwa hiyo Yesu alikaa kimya msalabani, lakini kimya hicho kilileta wokovu wa ulimwengu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ukimya wa mbingu leo ni tangazo la ushindi wa kesho. Mpendwa, umewahi fikiria, kwa sababu tunasomaga sana historia ya Josefu. Tunajua Josefu aliuzwa, akapelekwa korokoroni, akauzwa Misri. Umewahi jiuliza mambo safari ya Josefu tangu pale alipootea ile ndoto mpaka afike kuwa prime minister kule Misri? Sijui kama unajua ulikuwa ni mpango wa Mungu. Ngoja nikusomee maandiko. Zaburi ya 105 mstari wa 17, I think na 19 hapo. Biblia inasema nini? Biblia inasema kwamba alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani, wala alimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, hata wakati wa kuadia neno lake. Ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Huyu ni Josefu. Na ukiliangalia neno hili, Biblia inasema ya kwamba alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani. Kitabu cha Mwanzo 45. Wacha tujue maandiko. Unajua ukijua maandiko, neno la Mungu litakutia moyo. Mwanzo ya 45, Biblia inasema nini? Sababu tunaona Zaburi inasema kwamba alitumwa mtu mbele yao, Yosefu aliuzwa utumwani. Na Mwanzo 45 mstari wa 5, Biblia inasema kwamba basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Yosefu anaongea na ndugu zake kwa sababu alipoenda Misri wakampata, mioyo yao ilihuzunika. Lakini hapa anawatolea ushuhuda, anawaambia msihuzunike, mioyo yenu isisumbuke, kwa sababu Bwana alinipeleka Misri Ili nikaweze kuhifadhi mioyo ya watu. Mpendwa, kipindi kile Josefu alichokipitia, safari hiyo yote ilikuwa ni mpango wa Mungu. Unajiulizaga ni kwa nini Mungu alikaa kimya mpaka dakika za mwisho? Kwa sababu Mungu alimnyamazia Josefu mpaka dakika ya mwisho kule korokoroni. Akauzwa, wale wakadanganya ameliwa na mnyama, wakapeleka kanguo yake kwa baba yao, akatupwa, akauzwa wale watu pesa kidogo sana ambazo zinamaanisha kwamba sasa alikuwa hana faida yoyote, hakuwa na thamani yoyote kwao. Zile pesa alizouzwa, zile mashilingi ambazo Josefu aliuzwa, ishara ile ni kuonyesha kwamba hakuwa na dhamana yoyote kwao. Sababu kama angelikuwa na dhamana angeuzwa pesa nyingi, ama angeuzwa kama dhahabu. Lakini walimuuza pesa ya kutupa, ishara kwamba kuonyesha kwamba hakuwa na thamana Josefu kwa ndugu zake. Madhaninga ya rogoshwa. Lakini maandiko haya ya Zaburi 105, the Bible states that Mungu yeye ndiye alikuwa amemtuma Josefu, ama Mungu yeye ndiye aliyeipanga safari hii ya Josefu. Mungu alikuwa the part of the story ya mambo ya Josefu. Aliiplan akiwa mbinguni na akakaa kimya. Bwana asifiwe sana. Mungu aliipanga safari hii ya huyu kijana na akakaa kimya kule mbinguni. So kile kitu ningependa tukaweza kuangalia hapa ni mstari wa 17. Maandiko yanasema kwamba he sent a man before them, Joseph, who was sold as a slave. Na kwa sababu hiyo Joseph's journey to God's will, even though his brothers sold him. This was God's will. Josefu auzwe kule Misri. Mungu, na ndio manake tunasoma maandiko katika kitabu cha Yeremia, tunaona ya kwamba anatuwazia mawazo mazuri, mawazo mema, si ya ubaya. Hata kama mbingu imenyamaza, hata kama ninapitia hali hiyo kwa wakati huo, hata kama ninafunga na sipati majibu, hata kama nimelia na sipati majibu, ile kitu iko ni kwamba ananiwazia mawazo yaliyo mema. Sababu gani? Anataka kunipatia matumaini mazuri katika siku zangu za kesho. Josefu alitumwa kule, Mungu alikuwa ameona miaka hiyo, sababu wakati anauzwa ako na miaka 17, na wakati njaa inakuja Misri yuko na miaka 30. Kwa hiyo Mungu aliangalia miaka hiyo, na ni lazima angesababisha mambo haya yakaweze kufanyika ili mambo yale aliyokuwa amemwonyesha Josefu. Na ndio maana tukatangulia tukaona kuna point inasema mtumainie Mungu na ukaweze kusimama katika ahadi za Mungu, kwa sababu ni za kweli na ni za amina. Hizo ndoto ambazo unaziota ni za kweli. Hayo maono ambayo unayaona wakati umelala ni ya kweli, na siku yake ikifika itatimia. Tumeona Habakuki anasema, E Bwana, hata lini nitalia na usinisikie? Pengine hicho ni kilio chako usiku wa leo. Daudi anauliza, ni hata lini utanificha uso wako? Pengine hicho ni kilio chako siku ya leo. Lakini niko hapa nikutangazie na nikuambia kwamba kunyamaza kwa Mungu si kukusahau. Kuna mambo ambayo anayatengeneza behind the scene. Kuna mambo ambayo Mungu anaandaa behind the scene kwa ajili ya kesho yako. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo Josefu hata kutupwa korokoroni ilikuwa ni mtihani wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na neno la Bwana likamjaribu akiwa korokoroni. Sababu ni korokoroni ambako msaada wake, ndoto zake zilipata njia. Alipoenda kule korokoroni akawa bado Mungu akakaa. Na ninachofurahia na Josefu ni kwamba katika hali hii yote hakumwacha Mungu. Unajua sisi tukisukwasukwa tunamwacha Mungu, tunaenda kujitafutia msaada. Lakini huyu kijana katika hali hizo zote ni kama alijua Mungu yuko katikati ya hizi vitu, ni kama tu alijua ya kwamba huu ni Mungu anapanga hizi vitu. Josefu hakumwacha Mungu. Mpendo, usimwache Mungu kwa sababu ya hiyo hali, kwa sababu kuna uwezekano ya kwamba katika hali hiyo Mungu kuna mambo anaandaa kwa ajili ya maisha yako. Alipotupwa korokoroni, alienda kule, Mungu akakaa pamoja naye Apata watu wawili waliokuwa wamefungwa, na usiku mmoja wakaota ndoto wote wawili, na akawatafsiria ndoto zao. Kawaambia, wewe ukirudi utarudishwa kazi, na wewe ukirudi utatundikwa mtini. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Na akawaambia, mkitoka munikumbuke. Lakini mwanadamu ni wakusahau, walitoka wakasahau. Bado Josefu akabaki korokoroni, Mungu akiendelea kumwangalia kama atakuwa mwaminifu. Mwathani Ngai arogocwo. Miaka miwili korokoroni, bado mbingu zilikaa kimya kwa sababu ya Josefu. Lakini hakutupa mwelekeo na hakumwacha Mungu na hakutupa focus ya kumtazamia Mungu. Aliendelea kumtazamia Mungu, aliendelea kumngojea Mungu. Miaka miwili ikakwisha, Farao akaota ndoto, wale mmoja wa wale waliorudi kazi. Hapo ndipo alikumbuka kuna kijana tuliwacha korokoroni. Siku ya Bwana inakuja. Inaweza kuwa ni miaka miwili kama Josefu, inaweza kuwa ni miaka 5, inaweza kuwa ni miaka 10, unaweza kuwa ni mwezi mmoja. Mbingu inakaa ni kana kwamba imekaa kimya. Mpendwa, usimwache Mungu. Maandiko yanasema kwamba kilio huenda kikaja usiku, lakini asubuhi huja furaha. Kwa hivyo usimwache Mungu kwa sababu ya kilio cha usiku mmoja. Ninakwambiaga wakati wote, ya masaa yaliyokuwa mengi sana katika usiku ni masaa 12. Hayajafika masaa 12 na nusu, hayajafika masaa 13. Usiku uliokuwa mrefu sana ni wa masaa 12. Si Bwana akubariki na uendelee kumtazamia Mungu. Endelea kuomba. Continue to push, continue pushing until something happens. Continue pushing. Don't give up. Don't give up on God. Don't give up on him who has called you. Usimwache yeye aliye mwaminifu. Usimwache yeye aliyekuita. Continue praying until something happen in the spiritual realm. In the name of Jesus. Kwa hivyo Bwana akubariki, na tunapoendelea kumtazamia Mungu, wacha Bwana akaweze kutusaidia hata kana kwamba mbingu zinaonekana zimenyamaza. Mpendwa, kuna mambo ambayo Mungu anafanya sirini. Ubarikiwe na tukutane wakati huu mwingine. Amen.